Well, it have been a while since Nandy cancel show yake ya Nandy Festival, and of course watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimekuwa kimempata Nandy mpaka ya kucancel issue yake ya Nandy Festival. Lakini watu walipomuuliza kuhusiana na afya yake kipindi alipoanzisha Nandy Festival kwa mwaka huu, tunafahamu Nandy alikuwa ni mama kijacho, umeona, alisema hali yake ya kiafya iko vizuri na inamruhusu yeye kufanya hizo show zake, umeona bana. So juzi kati akaja na story kuhusiana na yeye kucancel show yake ya Nandy Festival kutokana na matatizo ya kiafya. And guess what? Today it's officially kwamba Nandy pamoja na Billnass wameshapata mtoto wao, lakini hatujafahamu mtoto ambaye Mwenyezi Mungu amebariki kwamba ni mtoto wa kiume au wa kike. Lakini hizi stories zimekuwa officially kwa mtu mzima Dr. Cheni. Umeona, Dr. Cheni ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko karibu sana na hii familia ya Nandy pamoja na Billnass. Sasa kupitia katika akaunti ya Instagram ya Dr. Cheni alitupenyezea hizi story kwa kuposti na kuandika hivi: "Congratulations Mr and Mrs Billnass na Nandy kwa kupata mtoto. Mungu awakuzie, awalindie kitoto chenu, mbarikiwe sana." Umeona bana, so hiyo ndo story ambayo tumeipata na Nandy kujifungua, lakini bado hatujafahamu Nandy amejifungua lini, ni leo, ni jana, bado hatujajua. Lakini pia jinsia ya mtoto bado hatujafahamu kwamba mtoto atakuwa ni wa jinsia gani. Lakini speaking about Billnass alisema kwamba mtoto wao hawatamuexpose katika mitandao ya kijamii na hawatampangia ndoto za mtoto kwamba anataka kuwa nani, kama anataka kuwa star as in msanii kama baba na mama, alisema kwamba hawatompangia. So for more information and update, endelea kutembelea peji zetu za Instagram kule, tunajulikana kama Bongo Plus TV, Instagram kule, pia YouTube ya chaneli yetu. Usisahau kutembelea, tutakuwa tunakuletea matukio tofauti tofauti kuhusiana na ili jambo la Billnass na Nandy, na tutakuletea very soon exclusive interview kuhusiana na ni mtoto gani ambaye Nandy amejifungua.